Yes, bana, hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamekamilisha usajili wa nyota kinda wa Tanzania Selemani Mwalimu Gomez, nyota aliyejiunga na Wydad Casablanca, nyota aliyecheza FIFA Club World Cup for the first time Tanzania kuwa na Mtanzania kwenye mashindano ya vilabu bingwa au vilabu duniani. Sasa iko hivi, Simba Sports Club wamekamilisha usajili huyo wa Selemani Gomez kutoka Wydad Casablanca akitoka klabu nambari 8 barani Afrika na kujiunga na klabu nambari 5 kwa ubora Afrika. Simba Sports Club, tuwaulize maswali. Je, wao wamefanya kwa kile ambacho wamekuwa wakifanyia wachezaji wengine? Hapa katikati kulikuwa kuna sakata la kwamba Mzize aende akacheze nje. Je, Selemani Mwalimu, Simba Sports Club wamemtoa Tanzania, wamempeleka kwenda kucheza nje, ama wamemtoa nje na kumrudisha Tanzania na kuendelea kudidimiza kikosi ama uimara kikosi cha timu ya taifa Tanzania, kwa maana ametoka kwenye klabu ambayo ina exposure kubwa, ni miongoni mwa vilabu vikongwe vyenye mafanikio hasa kwenye michuano ya kimataifa. Amerejea Simba Sports Club, pamoja na kwamba kwa sasa wamepanda kiviwango, lakini hauwezi ukaifananisha Simba na Wydad Casablanca, na hata kwa mujibu wa mshahara ambao Selemani Mwalimu alikuwa akilipwa Wydad Casablanca ni tofauti na huu ambao analipwa na Simba Sports Club, pamoja na kwamba wamemchukua kwa mkopo wa mwaka mmoja. Selemani Mwalimu alistahili kucheza nje ama amerudi Tanzania kwa lengo likiwa ni lipi? Tukubali tukatae, Young Africans wanapozuia wachezaji wao kwenda kucheza nje wakiwa na maslahi ya kwamba wanamhitaji kumtumia mchezaji, basi tuwaelewe kuliko kuwepa pressure kubwa. Tuseme tu Selemani Mwalimu amefeli Wydad, amerudi Simba Sports Club.